Kinachoendelea hii leo ilikuwa ni zamu ya judo, na judo Tanzania ilikuwa na washiriki wawili kuanzia kilo 66 mpaka kilo 73, na bahati mbaya michezo miwili ambayo wote wameshiriki haikuwa upande wa Tanzania.
Kwa upande wangu mchezo ulikuwa mgumu. Mpinzani wangu alikuwa ameweza kunisoma tekniki zangu, kwa hiyo niliweza kucheza vizuri, lakini nilishindwa kuendelea kwa sababu ya adhabu ambazo nilipewa na marefali. Sikustahiki kupata zile adhabu, lakini marefali waliona mimi nipate zile adhabu, kwa hiyo nilikuwa nimetoka kwa adhabu 3 kwa 2. Yeye alikuwa na 2, mimi nilikuwa na 3.
Umepata nafasi ya kushiriki michuano hii na ulianza kutufungulia siku kwa mchezo wako. Haikuwa bahati, lakini kipi ambacho ulikiona kigumu kwenye mchezo wako? Na
Kigumu hasa amna, lakini mchezo ni lazima mmoja ashinde mwingine ashindwe. Kingine labda ni kwamba ni tunazidiana mbinu tu, lakini marefali nao pia wanachangia kwa nchi zetu hizi. Maamuzi yanakuwa si rafiki sana, kwa sababu mchezaji anapata shido ukiona, lakini sio shido, yani adhabu inakuwa sio sawa.
Matokeo kwa upande wangu hayakuwa fair kwa sababu kwanza maamuzi ya marefari kwa siku ya leo kwetu hayakuwa fair, kwa sababu nilikuwa naangalia baadhi ya makosa yanayotokea yanakuwa yanazibiwa kwa upande wa wachezaji wetu sisi, lakini kwa upande wa mchezaji mpinzani wa mchezaji wangu sikuona yakitolewa hukumu. Manake kwangu binafsi yalikuwa kidogo yananitatiza, lakini maamuzi ya waamuzi yanabidi yaheshimiwe, hakuna namna.
Kwanza naweza kusema vijana wetu wamejituma, wamejitahidi sana na ushindani ni mkubwa. Wenzetu wamejipanga zaidi kuliko sisi, wana wachezaji wengi, kwa hiyo wana nafasi kubwa. Mmoja akipoteza mwingine bado ataendelea kuwakilisha taifa. Kwa hiyo kitu cha kwanza tumejifunza, tuongeze wigo wa idadi ya wachezaji wetu.
Kwa hii leo kwenye mchezo wa judo, michezo yote miwili imepotezwa. Kutokea hapa Trust Sports Emporium Accra, Ghana, mimi ni James Samuel wa Azam Sports.